And what that tells you is that these matters cannot be buried under the sand. We want to know who killed, who burned the church. We want to know, because that is an issue that cannot be allowed to be swept under the carpet. Thank you.
Habari ya asubuhi. Nzuri. Mko imara? Kabisa. So leo tumekuja leo na wakili. Ilikuwa ni kuongea dhidi ya William Ruto, ambayo wakili anasema alikuwa among the accused kwa ile mambo ilifanyika Kiambaa. It is a public tatutisha ili tunyamaze. Hiyo sasa ni mafuta ametuongezea ya kuongea tena zaidi. Hii ni nchi yetu na kila mtu ataongoza miaka yenye ataongoza aende, na hii nchi itabaki, si ndio? Lazima tuitetee kwa sababu ya kesho yetu na kesho ya watoto wetu. Kama kitu endi vizuri, sisi lazima tuseme hapana, na hakuna mwenye atatuogopesha tunyamaze. Hatutanyamaza. Hata mababu zetu walipigania nchi na damu, sisi pia hatuwezi kuwaoga. So hivyo sisi tunasimama watu explainie makosa yetu ni gani, kwa sababu we cannot apologize over what we don't know. Uta apologize aje na hujui makosa yako? Si ni kweli? Hiyo ingine wacha tuachie wakili adili nayo, pelekane pale tutapelekana hadi tamati, but mimi sitanyamaza. I'll keep on talking.
Thank you very much, members of the press. So we are here to answer to the summons that were issued against my client in respect to alleged statements that he made at Laikipia 2 weeks ago. We were fortunate enough to meet the CEO of the commission and two other police officers. They have played a clip to us containing the alleged statements, and we have told them to clearly identify within that context the statement which my client made referring to any tribal or ethnic extraction. The CEO, Mr. Kariuki, has told us that the only way to bring this matter to an end is to ask my client to go and withdraw the statement that he made in respect to Mr. William Ruto when he said that there are people whose hands are tainted with blood from Kiambaa Church, the 2007 Kiambaa massacre. Our response was that if they are diligent enough to know who was responsible for that massacre, they should go and revisit the Waki report of 2008. If it doesn't give them the answer that they are seeking, they can be diligent enough and go and peruse the ICC files, and you'll see who among us was indicted for that particular offense. And therefore, you have told the commission that their work is not to settle political scores, because what they agreed with is that my client